Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Pamoja na udikteta wao, ukatili na mambo mengi ya kuua watu, lakini vitu vizuri ambavyo madikteta watano wamevifanya na kuacha historia duniani ni vitu ambavyo tutakumbuka pia, japo walifanya mambo mengi maovu, lakini mwovu hakosi jambo zuri la kufanya. Hebu tukaangazie madikteta watano ambao wamefanya vitu vizuri na kuacha historia duniani. Hii ni HMG. Namba 5, Augusto Pinochet kutoka nchini Chile kafanya muujiza wa mapinduzi ya kiuchumi nchini Chile. Alipoingia madarakani takriban watu 3,000 walipotea hadi kesho. Kafunga na kutesa watu zaidi ya 28,000 akiwemo rais wa sasa na mama yake. Mwaka 1973 aliingia madarakani baada ya mporomoko wa uchumi kwa njia ya mapinduzi makali ya kivita. Ndipo alipoajiri kikundi cha vijana na wataalamu wa uchumi kutoka chuo kikuu cha Chicago, Chicago Boys. Kipindi hiki kinajulikana duniani kama vile Chilean Economic Miracle, baada ya mfumuko wa bei kushuka kutoka asilimia 375 hadi asilimia 9.9 ndani ya miaka 7 tu. Japo aliacha pengo kubwa kati ya maskini na matajiri, lakini alifanya mengi. Huyu ni Augusto Pinochet kutoka nchini Chile katika nafasi ya 5. Nafasi ya 4, Fidel Castro alifanya mapinduzi ya afya na elimu nchini Cuba. Alipoingia madarakani alifanya nchi ya Cuba kuwa ya chama kimoja, huku maelfu wakikimbilia uhamishoni, wengi wakifungwa na wapinzani wake kuuawa. Cha ajabu, Cuba na Marekani wote walikuwa na maisha sawa, ingawa Marekani walitumia asilimia 20 ya matilioni zaidi. Alipoingia madarakani mnamo mwaka 1959, robo ya wananchi wa Cuba walikuwa wajinga, lakini leo hakuna mtu mzima ambaye ni mjinga nchini Cuba. Aliweka mipango mikali kupambana na majanga ya kitaifa. Mfano, kimbunga Gustav hakikuwa mtu hata mmoja Cuba, lakini kilivyofika Marekani kiliua watu zaidi ya 26 katika jimbo la Louisiana. Huyu ni Fidel Castro katika nafasi ya 4. Nafasi ya 3, Muammar Gaddafi ama shujaa wa Kiafrika huyu. Alianzisha mradi mkubwa wa umwagiliaji kuwahi kuwepo duniani. Mwaka 1969 huyu jamaa aliingia madarakani kwa mapinduzi na kuangamiza kila aliyempinga, hata kutuma vikosi vya wauaji kuwatafuta maadui zake nje ya nchi hiyo. Nchi nyingi za magharibi zilimuona kama mtu hatari, lakini chini ya utawala wake wa chuma watu walisoma bure, walitibiwa bure, umeme bure. Wakati anaingia madarakani, mji wa Benghazi ulikuwa hauna maji. Akaanzisha mradi wa kuchimba mto hadi huko uliowapa maji asilimia 70 ya Walibya. Alikuwa na mpango wa kufanya jangwa lote liwe la kijani hadi pale figisu za wazungu zilipoanza miaka 90 na vikwazo pia kufuatiwa na mapinduzi ya mwaka 2011. Huyo ni Muammar Gaddafi, bingwa wa Kiafrika huyu. Namba 2, Genghis Khan kutoka huko utawala wa Mongol Empire. Alianzisha sheria na uhuru wa kidini. Huyu jamaa aliua watu zaidi ya milioni 40, karibu asilimia 12 ya watu wote waliokuwepo duniani. Maiti hao wanasadikika kudistabu kiwango cha carbon dioxide duniani kwenye miaka 1208. Pamoja na yote, Genghis Khan alianzisha sheria zilizokuwa zinafanya kazi dola yake ya Mongol, na hadi yeye akikosea ashughulikiwe. Pia aliweka uhuru wa dini na hata kuondoa taasisi za dini zisilipe kodi. Yaani aliweka sheria ambayo hata yeye akikosea ashughulikiwe. Mambo ya dini yalikuwa yakifanyika bila kulipiwa kodi. Huyu ni Genghis Khan katika nafasi ya pili kutoka dola la Mongol, Mongol Empire. Namba 1, Adolf Hitler. Pamoja na yote, Hitler atakumbukwa kama kiongozi wa kwanza kuanzisha harakati za kuzuia matumizi ya sigara ili kuepusha madhara yake kwa raia. Anti-Smoke Campaign. Ndiye aliyehamasisha wanasayansi wake kufanya utafiti wa kisayansi wa madhara ya sigara. Mnamo mwaka 1943, mwanasayansi wa Kinazi aligundua sigara inasababisha kansa na aliokoa maisha ya wanawake zaidi ya 20,000. Sifa za ugunduzi huu ziliyoyoma, maana vita vilipoanza mradi ukafifishwa na kumpa sifa ugunduzi huo Marekani baada ya anguko la Wanazi. Baada ya anguko la Wanazi, Wamarekani walijipa sifa hiyo ya kwamba wao ndio wagunduzi wa kansa, lakini ukweli ni kwamba ni Wanazi kutoka huko kwa Adolf Hitler katika nafasi ya kwanza. Hii ni HMG.
Tulikuwa tukiangazia vitu vizuri ambavyo madikteta watano wamefanya na kuacha historia duniani. Kila mmoja atakumbukwa kwa wema na ubaya vile vile. Back to Africa Movement.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.